Mimi kwa jina naitwa Grace Nyagawa, naishi kijiji cha Matiganjola, wilaya ya Njombe na mkoa wa Njombe. Lakini kwa maeneo wanayonifahamu mimi wananiita mama wa Yara. Mimi mwaka 1994 wazazi wangu walipofariki, mimi nilikuwa nalima kilimo cha mazoea ambacho nilikuwa nalima kwa kweli kilikuwa hakina mafanikio. Kwamba unaweza ukalima ekari mbili ukavuna magunia 4 kwa ekari mbili, ambacho kilimo kilikuwa hakina tija. Nikaendelea kilimo hivyo hivyo cha mahindi na watoto nawasomesha hivyo hivyo, watoto wangu wakiwa wawili. Kwa hiyo baada ya kuja mafunzo, mara ya kwanza wakati nalima kilimo cha mazoea nilikuwa naweza kulima hata ekari 3, lakini mavuno ni kidogo. Lakini nilipokuja kupata mafunzo niliacha kwanza zile ekari 3, nikatumia ekari 1 kwanza kwa kutumia mifuko 3 ya mbolea ya Yara Cereal. Mfuko mmoja wa kupandia, mfuko wa pili unakuzia awamu ya kwanza, mfuko wa tatu unakuzia mwishoni. Kwa hiyo nilivyoendelea kufuata kanuni hizo, nimekuta kuna mafanikio mazuri ambazo zimeniwezesha kupata gunia 20 kwa ekari hii moja, ambalo ninalitumia kwa kufuata kanuni zile nilizoelekezwa, kitu ambacho nimekipata kwa ongezeko la mazao ya yale ambayo nimelima. Kipato nilichokipata, kwanza nimetumia karo kwa mwanafunzi, imeniwezesha hicho hicho kipato. Pili, nimejenga nyumba ambayo mnayoiona hii kutokea na kipato hicho hicho. Tatu, maisha ya kwangu mimi mwenyewe, chakula cha kutosha. Hayo ndio mafanikio niliyoyapata kutokana na kilimo cha kutumia mbolea ya Yara.
Nawe pia unaweza kuwa Yara shujaa kwa kutumia mifuko mitatu ya Yara Cereal kwa ekari moja.